Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kwa sababu mtu anapofanya biashara anataka apate faida. Hakuna maana ya unafanya biashara kosti, gharama za uendeshaji zinakuwa ni kubwa kuliko zile ambazo unategemea kupata faida. Na ujua wanapopata faida ndivyo ambapo wanaweza wakalipa kodi kubwa na hivyo kuboresha miundombinu mbalimbali na kuboresha huduma za jamii. Kwa hiyo sisi kama OSHA tulirudi ndani na tukatathmini, kwa sababu sisi ni taasisi wezeshi katika kufanya mazingira. Kwa hiyo tukaangalia, kulikuwa na tozo ya usajili. Tozo ya usajili ilikuwa ina range kati ya 50,000 mpaka 1,800,000 kulingana na ukubwa wa eneo lako na idadi ya watu ulionao. Kwa hiyo hiyo nayo tukaifuta. Tukasema basi usajili uwe bure tu, kwa sababu sisi tunahitaji kuwatambua wako wapi tuweze kuwafikia. Sasa kwa zile kodi zilivyokuwa kubwa ilikuwa inaleta ugumu mpaka mtu umkute umsajili. Kwa hiyo sasa hivi baada ya kuondoa hiyo tozo, sasa hivi watu wanakuja willing. Lakini kulikuwa na, tunapokukagua tunakupa cheti cha kukidhi viwango vya usalama na afya mahala pa kazi. Kile cheti kinatolewa mara moja kwa mwaka, ukaguzi unafanyika kila mwaka. Kwa hiyo kila mwaka tulikuwa tunamtoza mtu 200,000 kwa ajili ya cheti, na kwa kazi ambayo tayari tumeifanya tumemtoza. Kwa hiyo kulikuwa kama kuna double payment. Tukarudi ndani tukatathmini, tukasema hapana, hii iondoke kwa sababu inaongeza mzigo na haina tija. Lakini kulikuwa na faini ambayo tulikuwa tunatoza tukikuta huna vifaa vya kuzimia moto, tunakutoza 500,000. Lakini tunajua kwamba kuna Wizara ya Mambo ya Ndani kupitia Jeshi la Zimamoto wanafanya hiyo kazi ya kukagua hivyo vifaa, nao wakipita wanampiga faini. Kwa hiyo ikaonekana kama tunafanya kazi za wenzetu. Ndio mlikuwa mnasikia kipindi fulani kwamba kuna mwingiliano wa majukumu. Tukakaa ndani tukasema hapana, hili sio la kwetu, tuwaachie Jeshi la Zimamoto, watalisimamia kwa mujibu wa sheria na taratibu zao. Lakini kulikuwa na tozo nyingine ya consultants. Tulikuwa tukikupa ushauri kuhusiana na masuala ya usalama na afya, tunachaji 450,000 kwa saa na kwa mtu. Sasa tukatathmini tukasema sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba hawa watu tunawashauri waboreshe mazingira ya kazi. Kwa hiyo unapomchaji manake ni kama, na kweli ukiangalia zile tozo tano tulizotoa zilikuwa zimekuwa na impact kwenye revenue yetu, kwamba tulikuwa tunapoteza pale pesa. Lakini lazima kama tulivyosema, serikali lazima itengeneze miundombinu wezeshi ya kuhakikisha kwamba mazingira ya biashara yanakuwa mazuri. Lakini huwezi kuamini katika kutoa tozo hizo usajili umeongezeka tuseme mara 6. Mmemsikia mgeni rasmi pale, tumempa taarifa kwamba usajili ulikuwa ni 2850, lakini sasa hivi tunasema ni 8900, karibia 8900. Na hivi tunapozungumza bado watu wanakuja. Kwa hiyo usajili umeongezeka na yale mapato ambayo tulikuwa tunadhani tunayapoteza yameongezeka kwa sababu